Mohammadyn TV, pamoja tuelimishane.
رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين.
رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين. رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, thumma amma ba'd. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Karibu mpendwa mtazamaji kwenye kipindi chako ibada ya funga katika Uislamu. Ni fursa nyingine tunajumuika kupitia jukwaa hili ili tukumbushane mawili matatu, lengo likiwa ni kufikia ubora katika ibada yetu ya funga na ibada mbalimbali tunazozifanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan pamoja na misimu mingine. Leo anwani yetu itakuwa tofauti kidogo, mazoea yanayotakiwa kuepukwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kuna vitu tunavifanya katika mlango wa mazoea na mara nyingine inafika wakati inaonekana ndio sawa, lakini ukirudi kwenye mafunzo ya sheria hakika ni kinyume kabisa na maelekezo ya Quran na sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Tuanzie kwenye hili al-i'tida'u fi du'a, kuchupa mipaka kwenye dua, kuomba dua kinyume na vile tulivyoelekezwa na Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume alayhi salatu wassalam ametufunza namna gani tuombe, na yeye alikuwa anaomba alayhi salatu wassalam. Lakini leo kuna mazoea tunayo yanatufanya tuende kinyume katika dua zetu na vile alivyoelekeza Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Miongoni mwa mazoea katika dua na ni kinyume, takallufu saj'u, kujikalifisha as-saj'u. As-saj'u ni ile hali ya kujaribu kufananisha herufi ya mwisho kwenye mazungumzo unayozungumza kwenye kila ibara, kwenye kila jumla, kama mashairi fulani vile. Takalluf yani kujikalifisha kufanya hivyo ili mradi ionekane yani dua ina vina. Hapana, kama itakuwa kuna dua imethibiti kwa namna hiyo basi ni vyema, lakini kujikalifisha kutengeneza maneno, kuunda maneno, Allah hataki hilo kwako. Kwa hiyo usijikalifishe ikawa sasa unaangalia upambaji wa maneno kuliko uhalisia wa kile ambacho unakiomba. Hii haiko sawa. Lakini katika yale makosa yanayoingia ni ad-dua ni at-tafsil, yani kuchambua chambua kwenye kile ambacho unakiomba, kama vile unaimuomba hajui unataka nini. Tunashauriwa tunapoomba tuombe zile jawami'u dua, dua kusanyi. Mfano, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, na dua zote zilizothibiti kutoka kwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni katika dua nzuri. Ibn Sa'd ibn Abi Waqqas, mtoto wa Sa'd ibn Abi Waqqas. Sa'd ibn Abi Waqqas ni sahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam. Alikuwa na mwanawe. Huyu mwana anasema sami'ani abi wa ana aqul, siku moja babangu alinisikia nasema, anaomba dua hii, Allahumma inni as'aluka al-janna wa na'imaha wa bahjataha wa kadha wa kadha. Ewe Allah, nakuomba pepo, neema zake, uzuri wake, furaha yake. Sa'd ibn Abi Waqqas akamwambia mwanawe, ya bunayya, ewe mwanangu, ni sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul, mimi nilimsikia Mtume anasema, sayakunu qaumun ya'taduna fi du'a, watapatikana watu watachupa mipaka kwenye dua, watakosea kwenye dua. Fa iyyaka an takuna minhum, chonde chonde usije ukawa miongoni mwao. Innaka in utita aljanna, kwa sababu hiyo dua unayopewa, elewa hivi, au hiyo dua unayoomba, si unaomba pepo, ukipewa pepo, utitaha wama fiha min alkhair, utapewa pepo na vile vilivyomo ndani yake. Kwa hiyo ewe Allah, nakuomba pepo, mabustani yake, makasri yake, mahurul aini wake, maji yake, mito yake, na vile ambavyo huvijui hujavitaja, usipewe. Ha? Kama imethibiti hilo kwa Mtume sawa, lakini usijipe tabu kwamba unataka utaje kila kitu, wewe unavijua vyote vilivyomo peponi. Fiha ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Kuna vitu hujawahi kusikia kwenye uzuri, hujawahi kuona wala hujawahi kuwaza, viko ndani ya pepo.
Allah kaipamba kwa ajili ya wale watakaoingia. Allah tujalie miongoni mwao. Kwa hiyo mzee Saad ibn Abi Waqqas anamwambia mwanawe, ukipewa pepo utapewa mazuri yote yaliyomo ndani ya pepo. Wa in u'ifta minan nar u'ifta minha wama fiha min ash-sharr, na unapolindwa na moto utalindwa na moto na vile vilivyomo ndani ya moto. Kwa hiyo Allah nilinde na moto, cheni zake, sijui zabania wake, vitu gani vyake, hivi na hivi. Kama imethibiti dua ya namna hiyo kutoka kwa Mtume, hewallah. Lakini kama haijathibiti hakuna haja wewe kumchambulia Allah hivyo. Ukimwomba Allah akupe pepo, maana yake si umeomba vilivyomo ndani ya pepo. Ukimwomba Allah akukinge na moto, si umeomba akukinge vilivyomo ndani ya moto kadhalika. Ni mfano unamuomba mtu gari, bana naomba gari na tairi zake na steering yake na funguo yake, sijui na kitu gani chake, hivyo vipo tayari, na ikiwa hivyo ndio inaitwa gari. Kwa hiyo ala kulli hal, kwa kuomba kwa tafsiri kwa namna hii inaonekana ni kinyume na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa ushahidi wa hadithi hii ya Saad ibn Abi Waqqas, innahu sayakunu qaumun ya'taduna fi du'a, kisha akasoma aya hii, ud'u rabbakum tadarruan wa khufya innahu la yuhibbu almu'tadin. Inakutosha kama unaomba pepo kusema Allahumma inni as'aluka aljanna wama qarraba ilayha min qawlin au amal, a'udhu bika minan nar wama qarraba ilayha min qawlin au amal. Hii ni dua sahihi iliyothibiti. Ewe Allah, nakuomba pepo na nakuomba unifanyie wepesi kufanya kila ambacho kitansogeza peponi, iwe ni kauli au amal. Ewe Allah, nilinde na moto, niweke mbali na kila ambacho kitakuwa sababu labda ya kunisogeza motoni, niweke mbali nacho, iwe kauli ama iwe amal. Lakini kadhalika miongoni mwa al-i'tidaa fi dua ni at-taghanni bid-dua, kutetea sasa kwenye ile dua. Allahumma ihdina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait. Hii ni dua unamwomba Allah azza wa jalla. Baadhi ya wanazuoni wamezingatia kwamba at-taghanni fi dua khilafu shar'i, kwa sababu kitu ambacho tumeelekezwa tufanye at-taghanni, tukisome kwa sauti hiyo ya kuvutia, ni al-Quran. Laisa minna man lam yataghanna bil-Quran, si katika sisi ambaye hata ighani Qurani. Na kutetea huku ni kusoma kwa sauti nzuri, sio kule kutetea kwa kuongeza herufi. Mada tabii unavuta 6 harakati. Hapana, pia ni kinyume. Hatuzungumzii uteteaji huo, huo pia umepingwa. Ni tunayokusudia ni kule kusoma Quran bi sautin jamil, zayyinu alqur'ana bi aswatikum. Kwa hiyo hii ni kwenye Qur'ani tu, bali mpaka baadhi ya wanazuoni wanasema hadithi hazisomwi kama inavyosoma Qur'an. Alhamdulillahi rabbil alamin, tunasoma hivyo mfano Qur'an, lakini ikija kwenye hadithi unasoma tu kawaida. Amesema Mtume alayhi salatu wasalam, ittaqillaha haythuma kunta wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, sio ittaqillah haythuma kunt. Hadithi zinasomwa kawaida. Hakadha dhakara baadhi ahli alilm. Kwa hiyo ashahidi wanasema ad-du'a asili yake itumike lugha nyenyekevu. Hapa unaomba. Kwa hiyo kwenye kuomba hakuna taghani, halijathibiti hilo kutoka kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na hili jambo linafanywa na wengi katika maimamu kwenye dua qunut, katika dua ya qunut. Na limekuwa ni jambo la kawaida kiasi ya kwamba kama utawasalisha watu salat alwitr alafu uombe ile dua kawaida tu, Allahumma hdina fi man hadait wa afina fi man afait, watu watasema hamna kitu, anatulaza huyu, anatulaza. Watu wamezoea hivyo, lakini ni kinyume na mazoea. Jamani, kweli walillahi almathalu al'a, Allah ana sifa za juu zilizokamilika, lakini mfano tu kubainisha, unaweza kwenda kwa mtu unamuomba, unaanza kuitetea ile dua, yani unaanza kuighani ile dua, ewe Ibnu Muhammadin, nimekuja kwako, nimekwama vocha ya 2000. Hapo utakuwa unaniimbia uniombi, naomba unisaidie. La la la, bana, nimekwama kwenye hiki, naomba unisaidie. Walillahi almathalu al'a. Kwa hiyo turudi kwenye utaratibu wa sheria. Tunayasema haya kwa sababu mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa fursa mbalimbali, ikiwa ni pamoja na fursa ya dua. Tujifunze jawami dua, zile dua kusanyi zilizothibiti kutoka kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tubaki kwenye dua hizo, hakika kwenye dua hizo kuna kheri na ndiko kwenye ukamilifu zaidi. Allah tusamehe pale penye mapungufu. Tutoke kwenye mazoea hayo twende kwenye yale mazoea sahihi. Katika mambo yanayofanyika japo ni ngumu nayo kuyarekebisha, hii dua ya qunut, Allahumma hdina fiman hadait wa afina fiman afait wa tawallana fiman tawallait wa barik lana fima atait wa qina sharra ma qadait, huku unaitikia amin. Lakini mfano fa innaka taqdi wa la yuqda alayk innahu la yadhillu man walait wa la ya'izzu man adait tabarakta rabbana wa ta'alait. Haya yote yanaeleza ukubwa wa Allah. Sasa kuitikia amin ile hali hakuna kile kipengele cha kuomba ni kama sifa. Baadhi ya wanazuoni wamesema taban hii haijakaa sawa kwa sababu hakuna kipengele cha dua, lakini inawezekana hili lisiwe kubwa kwa sababu hata suratul Fatiha imechanganya alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim. Hapa linaonekana ndio ombi liko bayana, alafu mwisho tunasema amin. Kwa hiyo ala kulli hal, baadhi ya wanazuoni wameweka huu kama mulahadha kwamba kwenye dua pale ambapo hapana maana ya kuomba tunatakiwa tusiitikie amin, pale ambapo pana maana ya kuomba tuitikie amin. Lakini yamkini hili likawa halina changamoto kubwa hivyo kama haya mengine tuliyoyazungumza. Inawezekana bado kuna vipengele kadha wa kadha kwenye dua, lakini tumeeleza haya ni mbabi tanbih wa huwa lilbadhi wa iradati alkull. Tumetaja haya baadhi, lakini lengo lolote tunalolifanya katika dua ambalo ni kinyume na maelezo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam tunatakiwa tuepuke. Miongoni mwa mazoea ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, na mazoea haya yanatuingiza katika idha'atul waqt, kupoteza muda. Imekuwa kwa baadhi yetu, nasalullah salama, mwezi wa Ramadhan wanaweka ratiba maalum tu kwa ajili ya kupoteza muda, na mara nyingine wanataja kabisa kwamba lengo hapa ni kupoteza muda. Mfano, mwezi wa Ramadhan watu wanaofanya kuwa ni mwezi wa karata, mwezi wa michezo mbalimbali ya kupumbazana na kupoteza muda, drafti, sijui keram, pool table, ludo wa halumma jarra. Hivi ndani ya mwezi wa Ramadhan kuna muda wa kupoteza? Kweli upo muda wa kupoteza ndani ya mwezi wa Ramadhan. Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa anajipinda ndani ya Ramadhan, na linapoingia kumi la mwisho anajipinda zaidi. Sisi tunatafuta viprogram, viratiba vya ajabu ajabu, lengo likiwa ni kupoteza muda ili eti saumu isitukabe ndani ya Ramadhan. Hapana, kufanya hivyo si sahihi. Miongoni mwa namna za kupoteza muda ndani ya Ramadhan ni kupoteza ule muda uliopo kuanzia kumaliza kufuturu mpaka kuingia kwenye salatul isha. Taban inawezekana hivi sasa muda huo si mrefu. Salafu na salih kanu yuakhiruna al-isha, walikuwa wanaichelewesha mno salatul isha. Ndio maana unasikia baadhi yao walikuwa wanamaliza Qur'ani ndani ya huu muda baina al-maghrib wal isha, bi maana wanapata muda wa kufuturu, wanapata muda kadhalika wa kusoma Qur'an. Limadha? Liannahum kanu yuakhiruna salat al-isha, kwa sababu walikuwa wanachelewesha swala ya al-isha. Kwa hiyo utapokuwa na wasaa wa kutosha, huu kwako usiwe muda wa kulala, kwamba umemaliza kula kitumbo juu unabingiria juu ya godoro. Hapana. Annabi alayhi salatu wasalam kana yakrahu an-nawma qabla al-isha wal hadith ba'da, wal hadith sahih. Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa anachukia kulala kabla al-isha na anachukia mazungumzo baada al-isha. Umemaliza kufuturu mapema, kuna muda wa ziada unao pale, yamkini nyumbani kwako ukajiwekea ratiba angalau kusoma na familia, japo huo muda ni mgumu kupatikana, lakini tunazungumza katika hali ya kupatikana. Sasa hivi unakuta watu wanatoka msikitini labda saa 1, wanafika nyumbani kufuturu 1:15, kujitenga tenga, kuondoa vyombo, wakishamaliza adhana ya Isha inaadhini, watu wanakwenda msikitini. Lakini kama utapatikana muda wa ziada, usiupoteze muda huo. Taban kuna baadhi ya maeneo kweli wanachelewesha salatul isha. Kuna wengine salatul isha wanaswali saa 4, baada dhalika ndo wanaingia kwenye salatu tarawih. Kwa hiyo yamkini umemaliza kufuturu saa 2, una masaa mawili takriban, yasiwe ni masaa ya mchezo, anasa na kupoteza muda. Hapo utakuwa umejidhulumu wewe mwenyewe. Kama tunayo ada hii, tubadilike. Ada hii si ada nzuri. Lakini kadhalika katika yale yanayoratibiwa ndani ya Ramadhan, lengo likiwa ni kupoteza muda, yamkini hata kama haitasemwa, Kuna vitu baadhi ya maeneo wanaita Ramadhan Cup, inaandaliwa ligi kwa ajili ya mwezi wa Ramadhan tu, na hizi ligi zinachezwa usiku. Naam jamani, mazoezi ni muhimu. Walmu'minu alqawiyyu khairun wa ahabbu ila Allah min almu'mini adh-dha'if. Lakini wewe kucheza mpira ndani ya Ramadhan, hata kama hutapata hasara, unahisi utakuwa umepata faida gani inayofanana na Ramadhani yani? Taib, basi angalau mpira huo uwe ni kwa kadri ya haja, kwa muda mfupi, kwamba leo siku yako haijapita bila ya mazoezi. Mara nyingine watu kabla salatu tarawih kumalizika saa 3 wako viwanjani, watatoka saa 6. Inaingia timu hii na timu hii ikitolewa inaingia hii, takriban masaa 3 watu wapo uwanjani. Si vibaya kufanya mazoezi hata ndani ya Ramadhani, lakini kuwa hamwezi kulichelewesha hili mpaka baada ya Ramadhani. Hamuoni kwamba kuna muda mnaopoteza kwa maksudi? Fa in kana la bud fa biqadri alhaja, ikiwa hakuna budi ufanye mazoezi, kitu kizuri iwe kwa kadri ya haja, usitumie muda mwingi kwa ajili ya mazoezi. Hii ni sehemu katika kupoteza muda wako. Na mpira mnaujua jamani, hauishii kwa mchezaji, unakwenda mpaka kwa mtazamaji. Na mpira unoge, lazima uwe na watu nje. Leo angalia katika majanga makubwa ya mpira, mpira unachezwa mara 3 kama sio zaidi hapo. Kabla ya kuingia uwanjani unachezwa, watu wanatathmini, itakuwa hivi, itakuwa vile, atashinda, atashindwa, tutamchezesha, tutamtoa. Mara nyingine unaweza ukashangaa mtu yuko Tanzania anakupangia timu iliyopo Manchester huko, kwamba huyu atacheza kipindi cha kwanza, huyu tutamtoa, huyu tumemnunua, huyu tumemuuza. We nani mpaka ununue na kuuza? Nani hakujua huko kwenye hiyo timu? Lakini ile kuonyesha kwamba sisi ndio kindakindaki. Kwa hiyo kabla ya mpira kuchezwa watu wanautengenezea matokeo huku. Ndio maana linakuja hili balaa la kubeti, nani atashinda, nani atashindwa. Huu ni mtihani mwingine, Allah atunusuru. Na bado baadhi ya Waislamu wataendelea na wanaendelea kubeti mpaka ndani ya Ramadhan. Betting ni haram ndani ya Ramadhan na nje ya Ramadhan. Kamari hii na Allah ameiharamisha, innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu shaitanu an yuqi'a bainakum al adawata wal baghdha'a fi al khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikri llahi wa anis salah fahal antum muntahun. Wacheni jamani. Kwa hiyo watu wanaanza kupoteza muda kujadili, halafu na ule muda wa kutazama mwingine unapotezwa, na watu haoni taba, na zimemalizika dakika 90, refa akasema tunaongeza robo saa, kila mtu raha mustarehe. Salatu tarawih dakika 60, na watu wanaona bado ni nyingi. Mpira dakika 90 na nyongeza 10, inawezekana zaidi ya hapo pia, inaweza akafika masaa mawili dakika 120, na kila mtu karidhika bana. Inawezekana mwingine kwenye kibanda umiza amekosa hata benchi ya kukalia, kasimama wima muda wote huyu, lakini hawezi kusimama dakika 20 kwa ajili ya swala ya tarawih au mfano wake. Na baada ya mpira kumalizika utajadiliwa tena, na inawezekana huu wa baada muda huu ndio mrefu zaidi, ilikuwa hivi, kafanya vile, katuuzisha, sijui katuchoma, katufanyaje. Idaatu lilwaqt jamani, huku ni kupoteza muda. Tuachane na mazoea haya, yanatutilia hasara katika kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Miongoni mwa mazoea ya baadhi yetu, na mazoea haya pia ni hatari jamani, yanakwenda tofauti kabisa na malengo. Kuna baadhi yetu tumezoea, sio watu wa ibada kihivyo, yaani mtu hana mpango na swala mwaka mzima. Unapoingia mwezi wa Ramadhan atafunga na yuko mstari wa mbele, lakini pamoja na hivyo haswali. Wengine wanafikia kuulizia, sasa wewe funga ya nini kama uswali? Wassalatu awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama, na sala ndio ibada ya kwanza ambayo mtu atahesabiwa kwayo siku ya Kiyama. Mwenzangu na mimi hutaki kuswali, unafunga. Sasa kama swala huna kwenye hisabu hiyo, funga itafikiwa kweli? Angalia hii funga, kuna watu wanapewa udhuru pamoja na kuwa watakuja kulipa. Msafiri ameambiwa unaweza kuacha kufunga, utakuja kulipa safari yako ikiisha. Mgonjwa ameambiwa unaweza kuacha kufunga, utakuja kufunga utakapopona. Chukulia tu hawa wawili. Msafiri ameambiwa anaweza kuacha kuswali.
Msafiri anaswali. Taban kaekewa tu punguzo, kaekewa ahueni, swala ya rakaa 4 anaweza kuswali 2, anaweza kusanya baina al-maghrib wal isha na baina dhuhri wal asr. Akaondoshewa pia uwajibu wa kuswali swala al-juma, lakini lazima aswali. Mgonjwa madamu akili yake ipo anatakiwa aswali. Swali qa'iman, swali wima, fa in lam tastati fa qa'idan. Ukishindwa swali kitako, fa in lam tastati fa ala jambin, ukishindwa swali ukiwa umejilaza ubavu, lakini usiache swala. Mtume kakosa udhuru mpaka kumpa kipofu. Alipokuja, ya Rasulullah, mimi kipofu, sina mtu kuongoza kunileta msikitini, unaniruhusu niswali nyumbani? Bwana Mtume akamwambia sawa. Yule bwana akamwita, atasma'u nida, ikiadhiniwa sauti na kufikia nyumbani kwako? Akasema naam. Qala fajib, tikia wito. La ajidu laka, mimi sina udhuru wa kukupa, kama sauti ya adhana unaisikia njoo uswali. Kwa hiyo masahaba kanu la yarawna shay'an min al-a'mali tarkuha kufrun illa as-salah. Masahaba hawakuwa wanaona kwamba kuna amali yoyote kuiacha ni ukafiri kwa sala. Sasa wewe kwenye swala husikii, huoni, mbiliki. Kwenye ibada ya funga maskini mashallah mwepesi, wapo hao. Sasa hawa tunawaambia nini? Hatuwaambii waache kufunga, kwa sababu huu ni mlango wa khairi wanafunguliwa na Allah azza wa jalla, na tunaambiwa la taftah au la taghliq baban lilkhairi fatahahu Allah ta'ala li'abdi, usiufunge mlango wa khairi ambao Allah azza wa jalla amemfungulia yoyote katika waja wake. Huyu Allah kamfungulia mlango wa saum, tumlinganie aswali pia, tumlinganie aswali pia. Aliwahi kuulizwa mmoja katika wanazuoni, ma hukmu man yasumu wala yusalli, ni ipi hukumu ya mtu anayefunga lakini haswali? Akasema hukumu yake anatakiwa aswali. Kwa hiyo na wewe ambaye kwenye kufunga mashallah ni mwepesi, wapo hao na wanapiga mpaka 6 Shawwal na haswali swala hata moja. Si tunajua ile magharibi watu wanaenda msikitini, yeye haendi msikitini, atatafuta sehemu ajitembeze. Watu akishuka kutoka msikitini wanakwenda kufutari, anaungana nao kama katoka msikitini yule. Hapana, huu si utaratibu mzuri, haya si mafundisho ya sheria, huu si Uislamu tuliofundishwa na Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Miongoni mwa mazoea tunayotakiwa kuyaepuka, baadhi yetu Allah tunusuru, tunaishi ndani ya mahusiano yasiyokuwa ya halali. Mwanamke ana mpenzi wake ambaye hatambuliki kisheria, si mumewe. Mwanamme ana kimada chake, si mke wa ndoa. Wanaendelea kuishi pamoja miezi yote 11 kuanzia Shawwal mpaka Shaaban. Inapotaka kuingia Ramadhan wanapeana likizo. Bali wengine wanauliza, shekhe, naweza kupikiwa iftari na mwanamke ambaye si mke wangu? Hili la kupikiwa iftari jamani dogo sana. Anayepika iftari wala sio lazima awe Muislamu, hata asiyekuwa Muislamu anakupikia iftari. Kinachoangaliwa ni uhalali wa kile chakula. Si watu wanafuturu kwa mama ntilie, watu wanafuturu mahotelini. Sasa wewe unaulizia hukumu ya kupikiwa iftari na kimada, yani umesahau kuulizia hukumu ya kuishi na huyo kimada. Vitu vimeenda kinyume nyume. Hii ni kwa nini? Kwa sababu watu wanaona maisha haya ya kuishi ya mahusiano ya haramu ni kawaida tu, tushazoea. Lakini sasa mwezi wa Ramadhani, je, hili linafaa? Hapa la msingi, Muislamu uishi maisha ya halali. Kama ni mwanamke uishi na mumeo kisheria, kama ni mwanamme uishi na mkeo kisheria, iwe ndani ya Ramadhan au nje ya Ramadhan. Na hilo ndio la msingi zaidi. La takun ramadhaniyan, kun rabbaniyan. Usiwe ni mtu unayemkumbuka Allah azza wa jalla ndani ya Ramadhan peke yake, nje ya Ramadhan kama vile wewe sio Muislamu. Hapana, kun rabbaniyan, kuwa mcha Mungu endelevu. Wala takun ramadhaniyan, wala usiwe mcha Mungu wa msimu wa mwezi wa Ramadhan peke yake. Haya ni machache kati ya mengi ambayo tunayafanya kwa mazoea na ni kinyume na sheria. Nimeyataja katika namna ya mfano ili kila ambacho tunakifanya na ni kinyume na sheria ya Allah azza wa jalla tukiepuke, sawa sawa ni ndani ya Ramadhan au nje ya Ramadhan. Baada ya kuyasema haya, naomba nikushukuru, kwani hakika kipindi cha leo ndio tunakwenda kutamatisha silsila nzima tangu mwanzo. Leo tunafikia tamati kwenye kipindi chetu ibada ya funga katika Uislamu. Najua tuna mengi bado ya kujifunza, ya kuelimishana kuhusiana na ibada ya saum, na kuna mengi hatuja yagusia, lakini hapa leo tufike tamati. Tutaungana kwenye vikao vingine, kwenye darsa nyingine mbalimbali, likiwa lengo ni kuendelea kufundishana Uislamu wetu, angalau ili tuwe karibu na mapito waliopita masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wakiwa na muenzi na kumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fakhri ya Muislam ni kuishi Kiislamu. Fakhri ya Muislam ni kufanya ibada kama tulivyofundishwa na Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nikutakia Ramadhani njema, mfungo mwema, ibada njema, sote pamoja Allah tujalie min almaqbulin, innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wa sallallahu wa sallama baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mohammadyn TV, pamoja tuelimishane.